Shalom. Kwa jina naitwa Nabii Filipo Alois Sawani. Nimeokoka, nampenda Yesu. Huduma yangu ya kinabii imeanza rasmi katika chuo kikuu cha Sokoine University of Agriculture SUA, pindi nilipofanikiwa kujiunga na masomo yangu kwa ngazi ya degree ya horticulture pale. Huduma yangu rasmi nilianza pale Sokoine University of Agriculture. Katika huduma yangu nilifanikiwa kufanya matamasha mawili pale Morogoro, katika chuo cha Sokoine University of Agriculture. Tamasha la kwanza nilifanya katika ukumbi wa New Lecture Theatre. Tamasha la pili nilifanya Multipurpose pale pale SUA. Kwa hiyo nawashukuru uongozi wa SUA kwa ujumla kwa sababu waliniamini na wakanipa hizi kumbi mbili, hiyo New Lecture Theatre ambayo ni jengo jipya, na wakanipa na ukumbi wa Multipurpose pale ambao ni ukumbi ambao unatumika na chuo kizima, hususani katika sherehe mbalimbali na mikutano mbalimbali ya kichuo. Lakini nilifanikiwa kufanyia makonseti yangu katika kumbi hizi mbili. Natamani leo niweze kushare na wewe adhima au maudhui ambayo likopo yapo katika tamasha lile la kwanza na lile tamasha la pili, kwamba tamasha la kwanza lilikuwa linahusu nini na tamasha la pili lilikuwa linahusu nini. Sababu tamasha la kwanza kuna watu walikuja wakahudhuria pale na Mungu akaweza kusema nao, na tamasha la pili Mungu akaweza kusema nao. Lakini leo nafanya combination ya hivi vitu viwili ili full package uweze ukaipata wewe kwa ujumla. Nikianza na tamasha la kwanza ambao nilifanya pale New Lecture Theatre, ambao lilikuwa linahusu tamasha la kuvumbua karama na vipawa mbalimbali vya kiroho. Tamasha lilikuwa linahusu kuvumbua karama na vipawa mbalimbali vya kiroho, na ufunuo au maono, mbeba maono nilikuwa mimi mwenyewe, na haya niliyapata mara baada ya kwenda outreach mission. Tulikuwa tumeenda outreach mission kupeleka injili. Tukiwa huko tumepeleka injili, nilikuwa ni muda wa wiki moja. Ni muda wa wiki moja tumepeleka injili, tunaenda kushuhudia, tulikuwa tunafanya mikutano huko, watu wanaokoka na tunawaombea watu pia. Basi nikaanza kupata hayo maono ya kusema Mungu alisema, aliniambia akasema uzungumze na watu ambao hususan wa jamaa, watu ambao waliokoka, kuhusiana na watu wajitambue karama zao, kwa sababu Mungu mwenyewe alifahamu kwamba watu wanaokoka lakini hawafahamu karama zao. Basi akaamua kunitumia mimi, akanieleza kwamba niwaambie watu kuhusiana na hiyo karama zao. Na kwa sababu ya hii roho ya kinabii ambayo inayofanya kazi ndani yangu, ambayo Mungu mwenyewe amenijalia, basi Mungu aliweza kunitumia kupitia hii roho. Kwa hiyo nilipokuwa nimetoka outreach mission, nikaweza kuwaeleza watumishi wenzangu, akiwepo mtumishi wa jamaa zangu wa karibu ambao na wenyewe ni wapendwa, akiwepo mtumishi wa Mungu Zunda, Ibrahim Zunda, akiwepo tu mtumishi wa Mungu Michael Basa. Michael Basa yeye ana karama ya kinabii pia, na Zunda yeye ni mchungaji. Kwa hiyo baada ya kuwaeleza kuhusiana na maono haya, waliniunga mkono na wakaniahidi kunishika mkono. Zunda ana kampuni, anamiliki kampuni ya Jims Technology. Na Basa alikuwepo anasomea masomo ya engineer, mimi nikiwa nasomea masomo ya horticulture tukiwa pale SUA. Basi Zunda akaamua kujitolea kulidhamini tamasha lote kuanzia matangazo, mabango, hata nguo za mtumishi. Maana yake katika tamasha niliweza kuvaa suti nyeusi, nikavaa na viatu. Anamshukuru Mungu alinibarikia, kwa hiyo nilivaa vizuri sana. Kwa hiyo kampuni ya Jims Technology ambayo ndio iliwajibika kwa kiasi kikubwa sana na kunifanya tamasha lile liende. Hata magari ya usafiri ya kusafirisha watu kuwaleta pale iligharamia ni Jims Technology. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu katika swala hili, kwa sababu mimi binafsi nasema lilikuwa ni tukio la kipekee, kwa sababu watu waliinuka na kudhamini hili tamasha, na mimi sikutoa hata senti katika hilo. Kwa hiyo Kazi ilienda vizuri, kazi ilienda vizuri na tamasha likafanyikia pale New Lecture Theater. Namshukuru Mungu wa majeshi kwa sababu kupitia hilo alionipa ya kinabii niliweza kwenda kuwatabiria watu, na pale wengine tuweza kupata mitume, wengine wakapatikana walimu, wengine wakapatikana wachungaji, wengine wakapatikana karama za uinjilisti na karama mbalimbali kwa ujumla ziliweza kupatikana pale, na wengine walipatikana ni waimbaji. Utajiuliza kwa namna gani kwamba unasema walipatikanaje hawa watu kwa namna gani? Kama nilivyosema awali kwamba hivi ni roho ya kinabii ambayo inafanya kazi ndani yangu, ambayo imejawa na mafunuo maalum. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kutambua kwamba huyu ana karama gani. Kipindi hicho kabla ilikuwepo kabla ya kuamka, kabla ya kuingia kwenye tamasha, ilikuwa ni usiku. Kabla ya kuamkia tamasha usiku, nikiwa nikisoma Biblia huku nikimtafakari Mungu kuhusiana na jinsi tamasha kesho litakavyokuwa. Roho wa Mungu ghafla akawa amenivaa, basi akili akaanza kunipa mafunuo kwamba tamasha, akaanza kunifunulia watu mbalimbali na karama zao. Kabla ya tamasha kuingia kwenye tamasha, nikaanza kuwatambua. Kwa hiyo nikaanza kutambua kama majina 30 ya watu na karama zao. Kwa hiyo nilipokuwa nimeingia kwenye tamasha, mimi ilikuwepo ni rahisi kufahamu fulani ana karama gani na karama gani, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshafunuliwa usiku. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kazi ilikuwa ni nyepesi sana, haikuanza kupata tabu kuanza kutafutiza tafutiza, nilikuwa tayari nishapata ufunuo huo. Kwa hiyo hiyo ilinisaidia sana katika kwenda kuokoa muda. Ndugu zangu, naomba niwaambieni kuhusiana na swala hili la karama za rohoni, kwa sababu watu wengi wamekuwepo wakipata kigumizi kuhusiana wanaposikia karama ya kinabii, ya mitume, inakuwa wanapata kigumizi sana, lakini ni karama ambazo ni zipo na Mungu anawavuvia watumishi wake. Nenda katika Injili ya Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kianzia aya ya kwanza ile ukaenda aya 28, hiyo sura ya 12 ya kwanza hadi 28, utaambiwa kwamba hivi kisha kuna tofauti ya huduma, utaambiwa kisha kuna tofauti ya karama, lakini roho ni yule yule mmoja. Mwingine anapewa roho ya hekima, mwingine anapewa roho ya kichungaji, mwingine anapewa roho ya ualimu, mwingine anapewa roho ya maombezi, mwingine anapewa roho ya kufanya miujiza, mwingine anapewa roho ya kupambana, mwingine anapewa roho ya kupambanua roho. Lakini yote huyu ni Roho Mtakatifu mmoja ambaye anayefanya kazi. Ni Roho Mtakatifu akadi apendavyo, akiamua anampa karama hii, anampa karama hii. Lakini hii yote ili tupate kuweza kufaidiana. Tuweze kupata kufaidiana. Kumbuka kwamba sisi sote ni viungo vya Kristo. Kwa hiyo mkono hauwezi ukauambia mguu kwamba kwa kuwa mimi ni mkono, mimi ni mzuri kuliko wewe mguu, kwa hiyo mguu haufai. Kwa hiyo kama sisi wote ni mwili wa Kristo, basi kila kitu kina umuhimu. Vidole vina umuhimu, kucha. Kama wewe ni sehemu yako katika huduma yako, ni sehemu yako ni sikio, basi sikio lina umuhimu kwa sababu litamfanya Kristo asikie. Kwa hiyo wenyewe Kristo yeye ni kichwa. Sisi ni viungo vya Kristo tu, lakini yeye Kristo ni kichwa. Kumbuka kwamba kanisa linajengwa chini ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ukienda hata ukirejea kwenye ile rejea katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na Wakorintho wa kwanza sura ya 12 aya 28, bado inaendelea kuelezea kwamba Mungu kaweka hawa katika kanisa, kwamba wa kwanza ni mtume, wa pili ni nabii, wa tatu ni walimu. Kisha kuna karama za uponyaji, kuna karama za uchungaji pale. Hizo ni huduma ambazo Mungu kaziweka katika kanisa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ili kanisa liweze kukamilika lazima huduma ya kinabii iwepo, lazima huduma ya Paulo alikuwepo akienda katika mji fulani ana initiate huduma, akisha initiate huduma, akianzisha huduma hapo, basi anaacha watumishi wengine kama wachungaji waweze kuweza kuchunga. Kazi ya mtume, anaanzisha huduma alafu anamwachia mchungaji aendelee. Anaanzisha huduma, kazi yake kuanzisha huduma, kuhubiri, kuanzisha watu waokoke, kuanzisha huduma, kuiacha hapo, anasonga mbele tena kuanzisha huduma kwingine. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo ni huduma nayo ni muhimu sana katika kanisa, kwa sababu makanisa yanatakiwa pia litanuke, kwamba msiwe mnajihubiria tu wenyewe, lazima Mungu anataka kwamba watu wengi waokoke. Kwa hiyo lazima ipelekwe injili sehemu mbalimbali. Kwa hizo ndo kazi za mitume.
Ukija kwenye kazi za nani, za manabii tunaita jicho la Mungu, nabii jicho la Mungu, kwamba yale mafunuo, maono mbalimbali katika kanisa anakopa anaona nabii kwamba kanisa linatakiwa lifanye nini hapo baadaye, kuna kitu gani kitatokea au kuna mambo gani yanaendelea. Nabii anakuwa anaoneshwa, yani anakuwa anabeba maono, Hiyo ndio inakuwepo ni kazi ya nabii. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukiona kanisa linakosa maono, ujue kwamba huduma ya kinabii hapo inakuwepo haina nguvu sana. Ndio maana unakuta kwamba kanisa linakuwepo linakosa maono. Tukumbuke kwamba wenzetu watu wa dunia ambao wajaokoka, ukiangalia na ufalme wa giza, wenyewe ufalme wa giza wao wanatumia waganga wa kienyeji, wanatumia waaguzi, wanatumia, wengine wanatumia hadi mizimu, wengine wanatumia matambiko ili kufahamu mambo fulani fulani, mpaka mtu aende akaague ndio afahamu. Umeona? Lakini sasa akiwepo nabii kama nabii inamaanisha kwamba hivi hizi kazi zote kwa upande wa Mungu anazifanya nabii. Kufahamu, kupredict the future, kufahamu mambo yajayo na kufahamu mambo yaliyopo sasa, inakuwa ni kazi ya nabii ambao ufunuo wote anakuwa anaupata kwa Mungu mwenyewe. Na ndio maana nabii anaweza akakutabiria kuhusiana na maisha yako ya mbele, akakutabiria kuhusiana na mambo yako ambayo uliyofanya jana au juzi, akakutabiria kwamba jambo gani linaendelea kwako. Hiyo ni ufunuo, sio yeye, ni kazi ya Mungu ambayo anayoifanya, na Mungu kaweka hivyo ili tukupate kwenda kufaidiana. Na ndio maana Mungu mwenyewe ukirudi katika Injili ya Isaya, Isaya anasemaje? Anasema kwamba Mungu yeye ni Mungu mwenye wivu, kwamba Mungu apendezewi, kwamba sisi tukienda kwa waganga wa kienyeji, tukienda kwa nani, Mungu apendezewi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba cha msingi ni kwamba ameweka manabii katikati yetu ili waweze kutusaidia, kufahamu hayo mambo yajayo au hata mambo yaliyopo au ufunuo mbalimbali na maono mbalimbali katika kanisa. Ndio ameweka hao manabii, kaweka kwa makusudi mazima tu. Katika hapa watu wengi wanajiuliza kwamba hivi manabii ni wa nini wakati Yesu Kristo yupo? Ninasema kwamba Yesu Kristo yupo ndio, na hizi karama zinatoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuja akabatiza kwa maji mengi, na vile vile ubatizo uliambatana na toba, kwamba watu walikuwa wanatubu afu unabatizwa maji mengi. Lakini akasema kwamba hivi kuna yupo anayekuja ambaye ni mkuu zaidi yangu, ambaye mimi sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake, ambaye atabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu, ambaye ndio Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo amekuja kutubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na huyo Roho Mtakatifu ambao unayemzungumzia ndio Roho Mtakatifu ambao tumezungumza kwamba anatoa huduma kama kwa kadi anavyopenda yeye, kwamba kwa kila mtumishi ambaye aliyeokoka, maana yake kwamba tunategemea kwamba awe ana Roho Mtakatifu, kwa sababu unaposema umeokoka umempokea Yesu Kristo. Na Yesu Kristo kazi yake ni kukubatiza wewe kwa Roho Mtakatifu. Mtakatifu atakapokuja kwako, atakupatia karama kulingana na jinsi Mungu ambavyo amekujalia. Kila mtu aliyeokoka ana karama na huduma yake. Aidha unaweza ukawa nabii, unaweza ukawa mtume, unaweza ukawa mwalimu, unaweza ukawa mchungaji, unaweza ukawa mwimbaji. Zote hizo ni karama, kwa sababu Mungu kaweka hivyo makusudi ili tuweze kumtumikia. Hakuna mtu ambaye kaumbwa mwokovu yote au mtu yote kaumbwa ambaye hana karama, hayupo. Kila mtu ana karama yake katika kanisa. Kila mtu ana huduma yake. Na Mungu kafanya hivi makusudi tukapate kufaidiana. Kwa sababu anasema kwamba niliwajua kabla hamjazaliwa tumboni mwa mama zenu. Kwa hiyo maisha Mungu alitufahamu. Inamaanisha kwamba na hata hizi karama aliziweka toka mwanzo, akajua kabisa wewe ukienda duniani utanitumikia katika huduma fulani, katika karama fulani. Kwa hiyo hizo ndo karama, ndo kwa hiyo ndo hizo ndo namna ambayo Roho Mtakatifu anafanya. Hali kadhalika kuna karama ya walimu, kuna karama ya walimu ambapo mtu anakuwa anapata mafunuo maalum ya kufundisha neno la Mungu kiasi kwamba unakuta mpaka watu wanakwenda kuelewa. Mfano mzuri tukimzungumzia mwalimu Mwakasege, Christopher Mwakasege na walimu wengine. Hao wanakuwa wamepewa huduma za walimu. Kwa hiyo Mungu kafanya hivi tukapate kwenda kufaidiana. Kwa hiyo naomba mtambue kwamba kila huduma, kila karama ina heshima yake. Kila karama ina heshima yake. Na ndio maana toka mwanzo nilikwambia kwamba hivi mkono hauwezi ukasema kwa kuwa mimi mkono mimi ni mkuu kuliko kwa kuwa mimi mkono Basi mimi ni mkuu kuliko mguu, basi wewe mguu hauna kazi. Kwa hiyo haiwezi ikawezekana ikawa hivyo, kwa sababu wote tunakamilisha mwili wa Kristo. Kila kiungo cha Kristo kina kazi yake. Mikono ina kazi, miguu ina kazi, kichwa ndio Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenyewe. Wito wangu natoa wito kwa vijana, natoa wito hususan kwa watu ambao born again guys, kwamba watu waliookoka waweze kutambua huduma na waweze kutambua karama zao. Hicho ni kitu ni muhimu sana kwao, kwa sababu hata mimi mwenyewe binafsi nilitumia muda mrefu sana kumuomba Mungu, nilitumia muda mrefu sana kutoa hata matoleo na kumuomba Mungu kwamba anisaidie kuweza kujua kwamba hivi na huduma gani na karama gani. Hao ambao niweza nikajua kwamba nina huduma gani na karama gani, ni Mungu mwenyewe aliweza ni Mungu mwenyewe aliweza kunionyesha kwamba na karama gani na huduma gani. Kumbuka maandiko matakatifu yanasema kwamba upepo unavuma lakini haujulikani unakotoka wala unakoelekea, lakini unavuma. Hiyo ndio ishara za Roho Mtakatifu. Ishara za Roho Mtakatifu, no judgment, ni vitu ambavyo vinatokea automatically. Mungu akiamua kukujalia tu vinakujalia. Ni kama kipindi kile ambacho Mungu mimi ambapo nilianza nikajikuta kwamba nanena kwa lugha. Kwa hiyo mambo ya Mungu ni maajabu sana. Namshukuru Mungu amekuwa akinitumia katika kazi mbalimbali, nimekuwa nikiwatabiria watu. Na watu wamejikuta kwamba na wanazungumza maisha yao kwa ujumla. Na vile vile licha ya kutabiria watu pia nimekuwa nikiwaponya magonjwa. Nakumbuka nishawahi kumponya mtu alikuwepo na figo moja haifanyi kazi, alikuwa kwa siku anaenda chooni mara 16. Baada ya kumwekea mkono na kumwombea yule mtu akaanza kwenda mara moja kwa siku chooni. Kuna mwingine pia alikuwepo majini yanamwangusha mara 15 kwa siku, anaanguka. Alikuwepo majini yanamwandama. Kama kifafa, ni kifafa ambacho ameenda kwa hospitali huko hajapona, akapata shida sana. Lakini baada ya kumwombea akaweza kupona, majini yale yakamtoka kufa. Ila ni nguvu za giza ambazo zilikuwepo zinamtesa. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia aliendelea kunitumia hata kuweza kuwatabiria wenzangu pale chuo kikuu SUA, na mambo alikuwa nikiwatabirikia kila kitokea kama jinsi ambavyo natabiri. Kwa hiyo kwa namna kama hii hata mimi mwenyewe nashukuru kwa sababu ushuhuda wa watu pia unanitia nguvu kwamba kumbe Mungu ananitumia zaidi, kwa sababu watu wanashuhudia kwamba Filipo alikutabiria hichi au Filipo anaongea na maisha yetu. Basi najisikia furaha sana kwa sababu Mungu kaniamini. Najisikia furaha kwa sababu Mungu kaniamini, kanipa huduma hii. Ninashukuru sana, namshukuru sana Mungu, namshukuru Mungu kwa kweli kwa swala hili hapa. Na nazidi kutoa wito tu kwa vijana wenzangu kuweza kutambua karama na huduma. Kwa hiyo hata mimi binafsi ninajisikia furaha sana. Ninatoa wito tu kwa watumishi wa Mungu kama maaskofu, kama wachungaji na watu mbalimbali ambao wanaoongoza makanisa ya kilokole waweze kutambua hizi karama na huduma mbalimbali katika makanisa yao na waweze kuzihubiri, kwa sababu nimeona kwamba huduma ambayo ilikuwa ikihubiriwa ni huduma ya kichungaji na walimu, lakini huduma za kinabii na kimitume watu wamekuwa wanageti confusion sana, kwamba wanaona kama wazielewi. Ndio katika msafara wa mamba na kenge wamo, sio kana kwamba wote ni feki, kwa sababu hata kama tukisema huduma tukizungumzia katika masuala ya feki, kuna wapo wachungaji ambao wamelize feki, wapo wainjilisti wamelize ni feki. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anainua watumishi wake wazuri, na shetani naye anainua watumishi wake wabaya ili kufanya ile competition. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja tu kwamba inamaanisha kwamba hivi hizi huduma na hizi karama ziweze kuhubiriwa makanisani humo, ili kana kwamba vijana waweze kujitambua katika huduma zao na karama zao, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakiokoka lakini hawafahamu wana huduma gani na wanakopo wana karama gani. Lakini hizi huduma zikihubiriwa kwa usahihi zaidi na wakapatikana kwa usahihi zaidi na wakapatikana walimu wa kutosha makanisani humo, vijana watatambua karama zao na huduma zao. Vijana wakitambua karama zao, basi tutakuwepo tunamuongezea Mungu matunda, kwa sababu tuna maandiko yanasema hivi kwamba shambani mwa Bwana mna mavuno mengi, lakini watendakazi ni wachache. Sasa anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani. Sasa Mungu anawategemea vijana. Ndio maana akasema kwamba nimewaita nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda muovu ibilisi shetani. Vijana sisi Mungu anatuita tuna nguvu, lakini wazee ni kwamba Mungu amewapa sifa kwamba wanajivunia mvi, maana yake wazee wana hekima lakini nguvu hawana. Ila sisi vijana tuna nguvu. Kwa hiyo ni vema hizi huduma zikahubiriwa kanisani na zikafundishwa kwa vijana, wakafundishwa vijana, wakajongewa uwezo ili kana kwamba kazi ya Mungu iende vizuri. Kumbuka kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu watauteka. Kwa hiyo ili kuteka ufalme wa Mungu lazima uwe na nguvu. Hiyo ilikuwa ni short story kuhusiana na tamasha la kwanza lile, tamasha la kuvumbua karama na vipawa mbalimbali vya kiroho. Tamasha la pili ilikuwa ambalo nilifanyia multipurpose, ilikuwa linahusiana na nani? Na athari za kutokutembea katika imani au roho ya kusitasita na madhara yake kwa ujumla. Neno la Mungu linasema, ukienda katika kitabu cha Waebrania linasema kwamba hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akiwa na roho ya kusitasita sitapendezwa naye. Kwa hiyo tulisimamia neno hilo hapo ambalo Mungu mwenyewe amelizungumza katika kitabu cha Waebrania. Ukienda Waebrania, waraka wa Waebrania 10 aya 39 inazungumza hivyo, inaendelea kusema kwamba hivi, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao. Kwamba sisi hatumo miongoni mwao wasitao. Anazungumzia watu gani? Anazungumzia watu wote ambao wameokoka, wamepokea Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hivi Mungu anaposema mwenye haki wangu, mwenye haki wangu maana yake yeye aliyempokea Yesu Kristo. Mwenye haki wake maana yake yeye aliyemkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndio ataishi kwa imani. Kwa hiyo ukiwepo umeokoka hujaishi uishi kwa imani, unakuwa unamhuzunisha sana sana Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Mungu anapendezwa kwamba sisi tuweze kuishi kwa imani. Anasema tukiwa na roho za kusita sita, Yesu Kristo mwenyewe hata kuwepo anapendezwa na sisi. Kwa hiyo ujumbe huu ulitoka maalum hususan kuzungumza pia na watu ambao waliokoka na vile vile na kuzungumza na watu wote kwa ujumla, kwa maana kwamba kuhusiana na hilo swala zima la imani. Tukumbuke kwamba silaha za kumshinda mwovu ibilisi shetani kama askari wa kiroho wa vita, kuna ngao ya imani, kuna kweli kiunoni, kuna haki kifuani, kuna utayari miguuni, chepeo ya wokovu na upanga wake roho ambalo neno la Mungu. Tunaona kwamba imani iko pale, kwamba ndio ngao yenyewe. Na mimi napenda kufananisha kama Morani wa Kimasai. Morani wa Kimasai ana ngao, anapoenda katika vita anakupa na ngao. Ngao inamsaidia kama wakimrushia mikuki, anakinga na ile ngao. Wakimrushia nani mishale, anakinga na ile ngao. Kwa hiyo inamaanisha hata sisi katika ulimwengu wa roho tunapopambana vita, imani yetu ndio ngao, kwamba shetani akileta makombora, basi imani yako ndio itakufanya wewe ustahimili yale makombora au yasikupate kabisa. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na imani, na ukiwa una imani au una roho ya kusitasita, inamaanisha kwamba ni rahisi shetani wewe kukushambulia. Nitoe mfano mmoja wa Petro. Petro alikuwa akivuka katika mto, walikuwa akivuka Petro na wanafunzi wenzie wote walikuwa wakivuka katika maji kwenye mashua. Yesu Kristo akiwa akitembea juu ya maji, wakamwona kwamba Yesu Kristo anatembea juu ya maji. Petro akasema naomba nikufuate. Yesu Kristo akamruhusu kwamba nifuate. Petro alipoanza kutembea na juu ya maji kama Yesu Kristo, hatua ya kwanza alifanikiwa, lakini ghafla baada ya kuona kwamba upepo mkali unavuma katika bahari ile na mawimbi makubwa, Petro aliogopa. Baada ya kuogopa, Petro alianza kuzama. Kwa hiyo tunaona pale kwamba kitu kilichomfanya Petro azame ni kwamba baada ya kukaribisha ile hofu, maana yake kukaribisha sita, kwamba niende nisiende, niende nisiende. Ndio hali ilivyo mtu anakupa katika huduma yake ana sita, kwamba niende nisiende. Hali ilivyo katika masomo, mtu anasema kwamba nitafaulu sitafaulu. Au katika biashara yake ukiona changamoto fulani imekuja unaanza kupata shida. Hiyo ndio shida ambayo iliyompata Petro. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mfano tu hai ambayo Yesu Kristo alienda kumuokoa na kumuinua, akasema akamuita Petro kwamba ana imani haba. Kwa hiyo Yesu apendezewe sisi tuishi katika maisha ya kutokuwa na imani. Na ndio maana kwamba una Roho Mtakatifu, umepewa Roho Mtakatifu ili kana kwamba aweze akusaidie, kwa sababu ile ni msaidizi. Kwa tamasha ya pili ilikuwa linasimamia hapo. Na vile vile naendelea kusema nikikazia katika swala la imani, naendelea kusema ukirudi katika Injili hiyo hiyo ya Waebrania sura ya 11, wanazungumzia katika swala zima la imani. Anasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni hakika mambo yatarajiwayo alafu ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kwa sababu hata vitu vinavyoonekana vilifanywa na vitu visivyoonekana. Mungu haonekani, ila tunamuona kwa imani, lakini Mungu ndiye aliyetuumba sisi ambao sisi tunaonekana. Kwa hiyo hata vitu ambavyo vinaonekana kama sisi viumbe hai vyote viliumbwa na vitu ambavyo visivyoonekana, ambaye ndiyo Mungu mwenyewe. Tunaona katika nguvu ya imani kwamba kwa imani tunaona kwamba Habili aliweza kumtolea Mungu sadaka nzuri ikakubaliwa, na Kaini akamtolea sadaka mbaya akakataliwa na Mungu. Tunaona kwa imani Ibrahimu alihesabiliwa haki hata akaitwa baba wa imani, kwamba waliamini kwamba Mungu yupo na Mungu anaishi. Kwa hiyo ndivyo tunavyotakiwa tuishi katika saizi, kwamba tuishi kwa imani, kwa sababu Mungu tunamuona kwa imani. Na tukumbuke kwamba Yesu Kristo mwenyewe alisema hivi, naelekea kwa Baba, tazama ulimwengu hautaniona, lakini nyinyi mtaniona. Sasa tutamuona Mungu kwa namna gani? Tunamuona Mungu kupitia imani. Na mara nyingi Mungu tunamuona Mungu baada ya kuamini. Alafu tunamuona Mungu mara nyingi Mungu alikuwa anaongea na sisi kupitia ndoto, anaongea na sisi kupitia maono mbalimbali. Kwa hiyo usipokuwa na imani inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo unashangaa ukaona Mungu kasema na wewe katika maono, kwa sababu huna imani ukayapuuzia yale maono, au Mungu akasema nawe katika ndoto kwa sababu wewe huna imani hauamini kile kitu. Kwa hiyo ni vema kudumu katika imani, itakuwa ni rahisi Mungu kufanya kazi na sisi. Na ndio maana hata Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anawaponya watu, alikuwa anawaambia kwamba imani yako imekuponya. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hivi yule mtu ina maana kwamba usipokuwa na imani inakuwepo ni rahisi kutokuponyeka, au inakuwa ni rahisi kutokupokea. Kwa hiyo ili upokee lazima umwamini kwamba Mungu yupo na Mungu anafanya kazi. Ninamshukuru Mungu katika hili tamasha la pili nalo lilifanyika, Mungu alionekana kwa kiasi kikubwa sana na lilipata kibali kikubwa sana kwa sababu hata ma DJ walikuwepo ni watangazaji wa Sua FM. Watangazaji wa Sua FM ndio ilifanyika, walikuwa ma DJ na ukumbi mzima ulikuwa umepigwa red carpet na ukumbi ulikuwa ni mzuri, ulikuwa umepambwa vizuri sana. Nikamshangaa Mungu, nikasema Mungu, mimi ni nani mpaka unafanya haya mambo makubwa? Lakini ni vile tu kwa sababu kazi ya Mungu, basi Mungu anaamua kuitetea kazi yake. Kwa hiyo watangazaji walikuja wakaliunga mkono tamasha hili na wakatoa ofa hata kwa wale waimbaji ambao walikuwa kwenye tamasha kwenda kuhojiwa bure katika radio Sua FM. Kwa hiyo hiyo ni short story katika tamasha la pili. Kwa hiyo nimezungumza yote kwa jumla kwamba matamasha la kwanza na tamasha la pili, namshukuru Mungu. Toka huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa huduma yangu. Toka nianze huduma yangu nimeshafanikiwa kufanya matamasha mawili hapo SUA. Lakini Mungu anaendelea kunitumia kwa sababu hata mara baada ya kumaliza chuo kikuu SUA hapo niliporudi nyumbani Iringa, niliendelea kufanya huduma na watoto wangu wa kiroho ni wengi sana, na watu bado wanazidi kupokea, watu wanazidi kuponywa. Wakati mwingine nishafanikiwa kwenda hospitali ya Morogoro. Kipindi fulani nilifanikiwa kwenda hospitali ya Morogoro, nikaombea hospitali nzima. Hospitali nzima nilimaliza wodi zote na watu wakapokea wakaponya. Na huku Iringa mahospitalini huko ninaombea watu, mitaani ninaombea watu, watu wanaponya, watu wanapata shuhuda, wanatoa shuhuda na watoto wa kiroho hadi nyumbani. Namshukuru Mungu sasa, zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa sababu hata nyumbani kwetu mara ya kwanza ilikuwa ni vigumu kuniamini kwa sababu unakuwa ni mtu ambao amemzoea. Ila sasa hivi mama yangu mwenyewe kaokoka chini ya mikono yangu, ina maana naye ni mtoto wangu wa kiroho, mdogo wangu mdogo kaokoka, dada yangu kaokoka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba nyumbani kwetu sisi ambao walobakia, ambao bado tunazidi kuombea, ambao hawajaokoka ni watu wawili, ni dada yangu tu mkubwa na babangu bado hajampokea Yesu, lakini hawa wote waliobakia wote wameokoka, lakini nao pia wanatamani kila siku wanahudhuria mafundisho. Kwa hiyo natumaini kwamba siku moja wataokoka, kwa sababu wanasema ibada njema inaanzia nyumbani. Kwa hiyo na mimi pia najitahidi sana kufanya juhudi za ziada kuhakikisha kwamba nawaombea ndugu zangu na wao wanafika mahali wanaokoka, kwa sababu Mungu katika hili ananionyeshaga maono mengi katika familia yetu, na nimeshaepusha vifo vya baba yangu kama vitatu. Kabla hajampata naviona vifo afu navipangua, namwambia afanye hivi na hivi, anafanikiwa. Kuna kifo cha kwanza nilionyesha kwamba babangu jinsi ajali anavyokufa kwenye ajali. Kifo cha pili ni kuhusiana na kifo ambacho alipaswa watu waweze wataka wachawi kumloga. Alafu na vile vile na mamangu pia naye niliweza kumwepusha kifo, wachawi wataka wamtoe kafara, nikakiona hicho kifo nikakipangua na nikamueleza kabisa. Kwa Namshukuru Mungu amekupa akinionyesha maono ya familia yetu na imekuwa nikiilinda kwa jinsi hivyo. Hata ndugu zangu, dada zangu, dada yangu ana ushuhuda mkubwa sana kuhusiana na mimi na mpaka yeye mwenyewe akaamua kuokoka kwa sababu Mungu alinifunulia siri zake na ni kuhusiana na ndoa yake na maisha yake kwa ujumla, na ndio mambo ambayo yakaja yakampata baadaye. Kwa hiyo wote wana ushuhuda mkubwa. Natamani siku nitakapokuwa ninafundisha neno la Mungu watakuwepo, tutakuwa nao pamoja na wao watatoa ushuhuda na wataeleza haya mambo kwa uhalisia zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa Mungu ananitumia na mpaka anafanya kazi. Tamaa yangu mimi kubwa ni kwamba huduma hii iweze kuenea sio Tanzania tu hapa na dunia kwa ujumla, kwa sababu Mungu kanipa full package na wakati mwingine huwa anaona maono ya nchi, huwa anaona maono ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba hii huduma yangu mimi ni kubwa sana, ni kubwa sana. Sijisifu ila nasema tu ni Mungu ambapo kanijalia. Kama napenda kukukaribisha katika mafundisho yajayo yataendelea kufuata baada ya haya. Lakini pia naomba nikuachie mawasiliano yangu ambayo ukitaka kunipata kwa njia ya simu. Kwa njia ya simu utanipata kwa 07 53 58 02 11. Nitarudia 07 53 58 02 11. Hiyo utanipata kwa njia ya simu, nipigia kwa njia ya simu ya kawaida utanipata ya Voda, na kwa njia ya Halotel, kwa njia ya simu ya Halotel nipigie namba 06 22 437 407, 06 22 437 407. Hiyo ni kwa mawasiliano ya Halotel, lakini kwa ile namba ya Voda ndio inayopatikana WhatsApp, hiyo ya 07 53 58 02 11, hiyo ndio inayopatikana WhatsApp. Kwa hata kwa WhatsApp ukiamua kunifollow utanipata huko, au Instagram ukiamua kunifollow kupitia mitandao ya jamii kama Facebook, Google, tafuta Sawani Filipo au Filipo Sawani utanipata huko. Kwa email address ni filipoalois95@gmail.com. Haya ndio mawasiliano ambayo unaweza ukanipata. Tunaweza tukawasiliana kwa namna popote pale ulipo ambapo unakuwa una shida mbalimbali, umefungwa na maagano ya kifamilia, mamizimu yanakutesa, majini yanakutesa, mapepo yanakutesa, usiende kwa waganga. Kama Mungu ameweza kunitumia kuweza kuwatabiria watu na yakawatokea kama yalivyo, kama Mungu ameweza kunifanya nikaweza kuongea maisha ya watu kama yalivyo, na wengine wamejikuta kwamba wakiokoka kwa kuona kwamba nafunua siri zao pasipo wao kutegemea, basi mtu anaona kwamba kweli huyu ni Mungu. Mtume Paulo katika maandiko matakatifu anasema mimi sikuja kwa ajili ya kwa hekima za wanadamu za kushawishi watu kama wanasiasa kusema kwamba mnichague mimi. Anasema yeye alikuja kwa mamlaka na nguvu, ishara na mamlaka na nguvu za Mungu. Hali kadhalika mimi binafsi nisiongee mengi sana, lakini niseme kwamba nashuhudia haya yote kwa sababu namuona Mungu anafanya kazi na mimi, na ninaona kwa mamlaka na nguvu, sio kwa kushawishi tu akili za watu, kwa sababu watu wenyewe wanajiona na wanaziona kazi zangu na wanaona kwamba jinsi Mungu anavyowaponya kupitia mimi na jinsi wanavyofunguliwa. Asante sana, asante sana kwa kuwa nami kutoka katika kipindi toka mwanzo mpaka mwisho. Ninakusihi uendelee kufuatilia channel hii kwa sababu kuna vipindi ambavyo nitaendelea kurusha, ambavyo vikiwepo vipindi vya English, vya Kiingereza pia nitaweza kurusha na masomo mbalimbali na mafunuo mbalimbali kadri Mungu atakavyonijalia. Nitaendelea kufanya share na wewe, kwa sababu huduma hii Mungu ambaye alionipa hajanipa kwa ajili yangu binafsi, kanipa huduma hii kwa ajili ya watu. Hii ni huduma kwa ajili ya watu. Kwa hiyo lazima nifanye kazi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo lazima nimzalie Mungu matunda, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema hivi kwamba hivi tawi lolote ambalo lisilozaa Baba uling'oa na kulitupa, lakini tawi linalozaa Baba ulisafisha. Yesu Kristo anasema yeye ndo mzabibu wa kweli na baba yake ndo mkulima. Kwa hiyo inamaanisha tawi lolote, maana kwamba sisi ni matawi. Kana kwamba kwa huduma tulizopewa, kwa huduma uliopewa, kwa huduma wewe mtumishi, wewe mchungaji, wewe askofu, wewe nabii, wewe ni mtume uliopewa, usipoitumia vizuri au usipozalisha matunda, Mungu hata sita kukutoa.
Na akainua hata mawe, anaweza akainua mawe akamtumikia. Kwa hiyo usisubirishie Mungu ainue mawe yamtumikie, wakati kakuweka wewe kama rungu uweze kuweza kumwadhibu shetani na kazi zake na kumwakilisha Mungu hapa duniani kama wakala mzuri. Na Mungu anasema tu kwamba hivi, nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo inasema hivi, anasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali waweka juu ya kikaango ili waiangaze sehemu yote. Kwa hiyo nyinyi ni kama nuru ya ulimwengu, ina maana kama lazima tuishi kwa ushuhuda, lazima tuishi kwa ushuhuda ili watu wakikuona wewe basi wawe wamemuona Mungu. Watu wakikuona wewe basi wawe wanamtukuza Mungu kwa ujumla. Sio wakikuona wewe inakuwa ni kikwazo, inakuwa na chuki kama vitu kama hivyo. Asante sana. Basi kwa nimalizie kwa kuwaombea. Kwa nimalizie kwa kuomba kwa lugha. Naomba kwa lugha, natamani niombee nchi yangu, nikuombee wewe, nikuombee na watu wengine. Roho Mtakatifu anasema hivi kwamba hivi, sisi hatujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu, neno linasema kwamba sisi hatujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatuombea kwa Mungu kwa kuugua kusikotamkika. Sasa kwa muda na dakika kama hii nataka niombe kwa jinsi ya Roho Mtakatifu, kwa vile vitu vingine kwa namna ambayo Roho Mtakatifu atakaponiongoza nataka niombe, kwa sababu wakati mwingine naweza nikaomba, lakini nikaomba kwa mipaka fulani, lakini nikiomba kwa Roho basi nitakuwa nimeomba kwa mijumuisho ya wote, hata na wewe unaonisikiliza utapokea kwa imani. Nitamkaribisha Roho Mtakatifu, nitaomba kwa lugha. Asante Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Irake pesatara himaya, nisikira hamuya, nikipurahandere hesita, nirikimosi, nirikimasandara, nikorohondore himaya. Satarahanderikyo, nikumuruhandere hesitia, nirikimasatarandora, nikoposutuya, nikurahandere hisia. Rika payando, hatarahandiri ko, sitaya handeri kama sandaya mosukura maikadeka sotorihi. Nihenderi ha musukura hamuye, nikoporhendesia, rikipayanda sa, nakarahandore hiye niseke yandosi. Rika handara handara hasuta yekimendere hamuya nasika mayanga. Rinda ya kasaya, rikopoya. Shalom in Jesus name. Mungu awabariki, natumaini utakuwa umepokea.